Wasanii wetu nao sometime kama wakwenda shule basi itabidi waende hata MEMKWA, waende wakasome. Umeelewa? Wewe unapozungumzia utani wa jadi, wewe una utani na Diadora. Diadora ni Simba, ni kampuni ya Simba. Au Jayrutty yeye ni kampuni ya Simba. Betway ni kampuni ya Simba. Una utani wa jadi, watanie mashabiki wa Simba, sio unatania wadhamini wa Simba. Si umeelewa? Yaani hapa kinachotuma sisi kuchezewa nembo za wadhamini wetu. Umeelewa? Sisi hatu sio kwamba tumeamaki tu kwa sababu ya kutaniwa, sisi tushataniwa sana na tunaelewa nini maana ya utani wa jadi. Lakini utani unapoelekea kwenda kustania brandi, sawa, za wadhamini wetu, ndipo tunapokuja juu, kwa sababu wale ndio wanaoendesha maisha ya timu yetu. Si umeelewa? Leo wewe sisi tumesaminishwa na Jayrutty. Jayrutty ametupa heshima kubwa duniani kote. Kila mtu duniani sasa hivi anajua Simba ni timu ambayo imevaa jezi bora inayotengenezwa na Diadora, ambaye mdhamini wake aliyotengeneza hii jezi ni nani? Ni Jayrutty. Umeelewa? Kwa hiyo sisi wenyewe tunamheshimu. Sasa wewe unaposema kwamba eti unatutania sisi, lakini pale hakututania sisi, yeye ametania nini? Ametania nembo, umeelewa, au logo za wadhamini wetu. Umeelewa? Amemtania Diadora. Diadora yuko South Africa, makao makuu. Makao makuu duniani yako Italy. Ana utani na nani na ana utani wa masuala utani wa jadi. Ile ni kampuni kubwa, ni miongoni mwa kampuni tano ambazo zinatengeneza nini jezi duniani. Wewe unaenda unaitania. Yeye alishawahi kuona Inter Milan na AC Milan. Inter alikuwa anavaa, AC Milan alikuwa anavaa jezi za nani, za nani? Za Diadora. Alishawahi kuona kitu kama hicho? Kwamba mtu anani wa AC Milan ameanza kuwatania wale kuhusu masuala ya Diadora. Sisi tunachopiga kelele ni swala la yeye kustania nembo zetu. Yeye angetuita sisi makolo, angetuita nini, angetuita nini kama tunavyotaniana. Lakini sio kwenda kucheza na nembo za wadhamini ambao wanafanya nini? Wameingia mikataba mikubwa na Simba Sports Club. Ina maana huyu ametumwa, sawa, na watu ambao wamefanya nini? Wako katika mikataba inayofanana na nini na hii. Ndio aliyomtuma huyu aende akachafue hizi nani brand za nini za wadhamini wetu. Wewe unasema utani wa jadi, utani wa jadi yeye na Diadora, kuna utani wa jadi yeye na Diadora. Kuna utani wa jadi yeye na Betway. Kuna utani wa jadi na Jayrutty. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye ametumika, sawa, katika kutaka kuchafua nini, kuichafua nembo ya Simba na kuwachafua nini wadhamini wetu kupitia Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi huyu msimamo uko pale pale. Kama alivyoongea Dr. Mo, msimamo wetu uko pale pale. Huyu ni kumunfollow. Watu wa Simba wote tunatakiwa huyu tutoke. Mimi nishatoka. Umeelewa? Yaani tuachane naye kabisa. Hakuna kuangalia hata kitu chake wala kumfollow wala kumfuata fuata kwa kitu chochote. Tunatakiwa tumunfollow. Na tayari sasa hivi karibu 100,000 watu washatoka. Na wana Simba na wasisitiza tunatakiwa huyu tumunfollow. Umeelewa? Sio mtu mzuri kwetu. Huwezi ukaenda ukaleta vitu vya kipumbavu kama alivyovileta pale. Utafikiri mtu ambaye hujaenda shule au hujasoma. Wewe maisha yako yenyewe yanategemea uchekeshaji. Ili ule watu wanatakiwa wacheke. Sasa wewe umetuuzi sisi. Wewe unakulaje sisi?
Ni jambo limakera sana.
Limetukera vibaya mno. Yaani utani ni vitu vya kawaida. Sawa, eh? Lakini sio kwenda kuchezea nembo au logo za nini? Za wadhamini wetu. Wewe unaenda kumchezea Jayrutty. Jayrutty ni mtu ambaye ametuheshimisha. Sasa hivi Afrika nzima wanajua jezi bora sawa barani Afrika kwa sasa, ukitoka ya National na Simba ndio ambazo zinafanya nini, zina compete kwa ubora. Mtu aliyetuheshimisha amesababisha sasa hivi tunaishi kwa amani mtaani, tunavaa jezi zenye thamani kubwa. Hapo unaenda unamchezea, hata utakubali hivyo? Wewe mtu aje amchezee chezee babako ambaye anakulea, anakulipia ada ya shule, anakufanyia, wewe utakubali? Kwa hiyo sisi hatuko naye, yani hilo hatuko naye. Mwana Simba usisamee kipumbavu pumbavu. Yaani huyu mtu atakuwa tumuunfollow, tuachane naye kabisa. Huyu ameatimba.
Jana kaomba radhi lakini
Umeelewa? Hakuna cha kuomba radhi. Yeye ameomba kwanza, hajaomba radhi, ile ni kebei. Kuomba radhi ilitakiwa pale aandike swala la kuomba radhi, lakini ameanza kwanza kuwasifia watu wa Yanga, anawashukuru watu wa Yanga, sijui kupata thamani ya kuchekesha chini ya watu sijui 60,000 sijui kitu gani, alafu mwisho kabisa ndo anaandika NB kwamba unaomba eti naomba msamaha kwa wale waliokwazika. Sisi hatujakwazika, isipokuwa tunamwambia kabisa yani kwamba sisi wewe tunakuunfollow kwa sababu umechezea brandi, umechezea brand ya nini ya wadhamini wetu, umechezea brand ya Diadora, umechezea brand ya nini ya Jayrutty, umechezea na brand ya Betway.
Na hawa ndio wenye maisha makubwa. Unafikiri kuna thamani ya bilioni ngapi? Jayrutty bilioni 7 kwa mwaka na mapoint. Umeelewa? Ukija au nani Diadora unajua katoa shilingi ngapi? Ukienda kwa Betway bilioni 6 na upumbavu. Hapo unakuja unacheza takriban bilioni 20 unaichezea hapa. Alafu si tuje tukusamee kipumbavu pumbavu tu, alafu msamaha wenyewe kebekebei. Kwa hiyo wana Simba wote tunatakiwa tumuunfollow huyu jamaa. Yaani yeye aendelee na kazi zake na watu wake wa Yanga. Yaani hicho ndio kikubwa. Msimamo uko pale pale. Sasa hivi ni watu wa misimamo.
Tukiachana na hilo, GB 64 umeshuhudia tamasha la Young Africans siku ya jana. Limefana kweli kweli mwamba, full house, umeiona hiyo?
Ni mimi nilikwambia kujaza watu sio tija. Tija je, arrangement sawa ya yale matukio yataendana na hadhi wanaoitaka.
Lakini umefanya comeback GB 64.
Umeelewa? Comeback. Comeback ya kuiga, comeback ipi? Hebu twende kwanza kwenye kuzimika kwa nini? Kuzimika kwa nini? Kuzimika kwa taa uwanjani. Umeelewa? Twende kwenye kuzimika kwa taa uwanjani. Hivi vinafanana na sisi tulivyozima?
Havifanani?
Vinafanana? Kwenye pichi uliona nini? Mimi nilikuwa naona giza tu na miale miale inaruka. We Simba uliona nini pale katikati kwenye pichi?
Walikuwa na nini?
Wewe hujaona? Hujaona maandishi yanapita ubaya ubwela, Simba nguvu moja. Wewe hujaona? Hauna Yanga. Sasa hilo yani wamekopi na kupesti, lakini bado kuna vitu vingine wameshindwa nini? Wameshindwa kukopi. Yaani ni sawasawa na mwanafunzi wa shule. Yaani Yanga alivyo ni sawasawa na mwanafunzi ambaye anaigilizia mtihani. Sasa kuna baadhi ya majibu mtu kwenye karatasi huwezi ukayaona vyema. Ndio alichofanya Yanga. Lakini kila kitu wamekopi na kufanya nini? Wamekopi na kupesti. Na ndio maana wametuacha sisi tutangulie tufanye hili nao waje wafanye nini? Waje wafanye. Sasa mimi nawashauri siku nyingine watangulie wao kufanya. Umeelewa?
Watangulie wao kufanya.
Simba aje nyuma. Kwa sababu akimwacha Simba atangulie, tamasha lao linapungua nini? Jana mashabiki wa Yanga walikuwa hawana furaha uwanjani.
GB 64.
Sasa wewe hebu angalia.
Pamoja na ushindi.
Angalia, ngoja. Angalia ule ujio wa Mbosso. Kwanza tuanze na wale washereheshaji. Hivi mshereheshaji wa Simba yule, sawa? Yule mtoto wa Ali na yule mshereheshaji wao wanafanana?
Mtoto yupo?
Mshereheshaji wa Simba yule wa kike, yule mtoto kama shombe shombe fulani, Amina Ali, na mshereheshaji wao wanafanana?
Menali.
Kuanzia kupendeza, the way alivyokuwa anarepresent, anajipresent katika nini, katika jukwaa, wanafanana. Ma DJ wanafanana. Arrangement ya nyimbo zinafanana. Haya, twende majukwaa yale ya kutambulishia wachezaji yanafanana. Yanafanana majukwaa. Jukwaa lao ni sasa jukwaa la kampeni. Mimi nilikuwa najua jukwaa la kampeni. Jukwaa la michezo ndo lile red carpet, mchezaji anapita. Hapo angalia the way wachezaji walivyokuwa wanatambulishwa, wanavyoitwa. Ujaji wa wachezaji wa Yanga na ujaji wa wachezaji wa Simba unafanana. Wachezaji wa Simba ni professional. Yaani wamepikwa, wamepikika, wanajua kabisa akiingia afanye nini. Lakini wachezaji wangu walikuwa wanakimbia tu. Utafikiri labda mtu anakimbizwa yuko jukwaani. Haya, twende kwa mtu aliyokuwa anatambulisha, vinafanana.
Manara.
Manara alivyokuwa anatambulisha na Ahmed Ally alivyotambulisha vinafanana.
Nani yuko juu?
Manara kwanza majina ya wachezaji hayajui.
Nani?
Yaani kama amemkurupusha. Alikuwa anamuuliza Mwamnyeto, angalia vizuri. Alikuwa anaenda anamuuliza Mwamnyeto, kamera inapotea. Kuna moja kama mbili za ameonekana. Anamuuliza Mwamnyeto, Mwamnyeto ndo anamtajia bwana hapo sasa hivi aje fulani. Alafu wachezaji wenyewe alikuwa majina anawakosea vile vile.
Jina gani?
Wachezaji wengi alikuwa anawakosea. Unaelewa? Kuna yule mchezaji ambaye wamemsajili, kasajiliwa ametoka sijui Mtibwa sijui wapi, anasema kasajiliwa kutoka Coast.
Msheri.
Msheli alisajiliwa kutoka Coast. Sikatoka Mtibwa yule. Sasa hata hilo ina maana yule tayari, ndio maana nishakwambia huyu ameshazeeka. Yaani mental ability yake nayo imefanya nini, imechoka. Yaani Msheli juzi tu hapa amesahau kwamba Msheli ametokea Mtibwa, yeye amesema ametoka Coast. Unaona mapungufu hayo? Sisi tulikuwa makini sana katika kuangalia tamasha lao. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nakwambia yani bado ni vitu vili tofauti. Haya, ujaji walivyokuja Ally Kamwe nani
Hapo hapo Ehe.
alipokuja Komando. Jinsi alivyoingia Komando unafanana na uingiaji wa nani? Kwanza huyo mtu aliyotaka kushindana na Komando kakimbia.
Nani?
Ally Kamwe ulimuona yeye?
Ina maana alikimbia nini?
Kakimbia, maana yake anajua kabisa hata nitaingia ingiaje yule jamaa amemaliza kila kitu.
Yaani ukimruhusu Ahmed Ally atangulie kufanya jambo, wewe huwezi. Kakimbia kamwachia Manara. Anashindwa hata kutambulisha wachezaji. Hapo unataka kushindana na Ahmed Ally hata mwezi wapi? Kutambulisha wachezaji hawezi. Mpaka amefanya kukurupushwa yule Manara, sio alikuwa wapi? Ndio kaja majina wachezaji hawajui. Vitu vyenyewe vingi, memory nyingi zishafutika. Msheri kasajiliwa kutoka Mtibwa, anakuambia katoka Coast. Sasa wewe sehemu kama ile kubwa, watu zaidi ya milioni 40 wanaangalia. Maana usiangalie uwanja wa Benjamin Mkapa. Watu walikuwa kwenye mabanda umiza, watu walikuwa kwenye ma TV. Watu wamenunua vigamuzi vya Azam wanaangalia. Wewe unaenda unakosea kosea tamasha kubwa kama lile. Unaelewa? Matokeo yake sasa walivyoona limepooza lile, ndo akaamua wamuite yule mchekeshaji. Mchekeshaji na masuala ya mpira wapi na wapi? Matokeo yake mchekeshaji anakuja pale naye anakuja na viroja. Amekuja na binti yule, sijui ndo binti yule mwanaume kajifanyia mwanamke, na Mungu amrani yule aendelea, atakuja kwa kweli kwa mwanamke. Umeelewa? Wanaenda kuharibu nembo za watu, ya dola sio ameandika nini, sio Betway ameandika. Yaani ni ujinga ujinga, yani ni vitu vya kumbavu. Hivyo tamasha la Simba ulisikia, umelisikia kuna sehemu hata moja Yanga ametajwa? Umesikia? Katajwa mle bwana, labda Vyura sijui nani sijui nani. Umesikia katajwa au Topolo katajwa? Tamasha limeanza mwanzo mpaka mwisho, hakuna hata sehemu moja ambayo Yanga amekuwa mentioned katika lile tamasha. Lakini wao tamasha zima ni kumtaja Simba. Yaani unaona kabisa moja kwa moja tamasha lao haliwezi kunoga bila kutumia logo ya Simba. Na kila siku inawaambia. Umeelewa? Yaani wao walikuwa wanataka kufanya ulinganifu. Sasa ule ulinganifu ndio uliopelekea kuharibu tamasha lao. Si umeelewa?
Kwa maana hiyo hawajawafikia hata kidogo.
Jana nilikwambiaje? Nusu ya tamasha la mwaka jana, yaani tamasha la 2004 nusu yake hawajafikia. 2000 tamasha la mwaka jana Na 24 hawajafikia.
2024.
Sasa watafikia hili ya mwaka huu? Tamasha la Simba lina compete itself.
Kwamba la mwaka huu linashindana
Ya mwaka huu linashindana na la mwaka jana. La mwaka jana litashindana na la mwaka wa juzi. Ndio tamasha la Simba lilivyo. Lenyewe kwa lenyewe huwezi ukalishindanisha na tamasha lolote.
Kwa la mwakani litashindana na la mwaka huu.
La mwakani litashindana na la mwaka huu. Sio kushindana na tamasha lingine. Yaani ndio tamasha la Simba lilivyo. Kwa hiyo wao sasa tamasha lao ukilinganisha na tamasha la mwaka jana, la mwaka huu ukilinganisha na la mwaka jana bado hata nusu hawajafika. Utafikia la mwaka huu. Si umeelewa? Kwa hiyo madudu ni mengi. Haya, twende ujio wa nini? Mpangilio wa wasanii na aina za nyimbo walizoimba. Huwezi sehemu kama ile yenye celebration, sehemu ambayo inahitaji furaha, watu wawe na vibe. Wewe unamleta msanii ambaye ana feeling sawa za masuala ya mapenzi. Umeelewa? Maanake jana nyimbo zilizokuwa zinaimbwa pale, yaani ukimwona mwanamke yote kaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond, huyo ni mtu wa mawazo tu muda wote. Ndio jana alikuwa anaimba nyimbo za kumfariji nani? Za kumfariji mumewe tu. Basi ndio alizokuwa anaimba. Matokeo yake anawaimbisha na wana Yanga sasa, haya wote mmeolewa. Nyimbo zilizokuwa zinaimbwa jana zote zinahusiana na masuala ya mapenzi kati ya Diamond na Zuchu.
Kwani ile ya Mbosso?
Ipi?
Mbosso.
Power.
Nyimbo zake, ehe.
Power. Power ina maudhui. Swala la mtu kwamba umeishiwa power. Wewe mbona unatajwa mtu pale? Yule alifikia kipindi mpaka anasema hii dedication kwa mtu ninayempenda. Hakusema hivyo jana. Anaimba nyimbo anawaambia kabisa, jamani hii dedication kwa mtu ninayempenda. Na wewe kama una kwako unayempenda, ili wasimande kawaambia na wewe kama una kwako unayempenda mpe dedication. Lakini alikuwa anasema live yeye anampelekea dedication nani? Kwa hiyo tamasha la jana lilikuwa dedication kwa nani? Kwa Diamond.
Lakini shughuli nzima GB 64 kwa ufupi umeionaje? Imefana au bado? Unawapa asilimia ngapi?
Wakitaka kuilinganisha na Simba asilimia 40 kwa 100.
Wakitaka kulinganisha na Simba?
Wakitaka walinganishe na matamasha mengine, inawezekana wakawa na asilimia 60, 70, 80.
Shughuli ya Ecua uliona?
Ya nani?
Ecua. Celestine Ecua.
Celestine Ecua.
Chuma kile.
Lile goli alofunga. Sasa wewe kuna goli lile hivyo, wewe mfano inapigwa cross kabisa. Beki anavuti 6. Anashindwa kuruka kufikia ule mpira, afu Celestine Ecua yule afuti 6 afiki. Aufikie mpira yule beki mwenye center back mwenye futi 6 ashindwa kurukia mpira. Wewe njoo tarehe 16 ndio utajua kama kuna Celestine Ecua, kuna Dombi au kuna si Kouma, si kuna nani, utajua siku hiyo.
GB 64 wanasema kwa kikosi kile ambacho wamekiona, ile kwanza hawajaonyesha kikosi kamili kitawaka. GB 64 mara tano mfululizo inaendelea.
Waliokuwepo tumewazoea na tunawafahamu. Sisi tunaangalia wachezaji wapi waliokuja wameonyesha nini, si umeelewa eh? Lakini tarehe 16 yani ndio mwisho wa ujinga ujinga wote, kichaka chao kilichobaki ndio hicho hicho kimoja, na ndio tunadili nacho. Na hapa sisi ndio Yanga wanatushinda kwenye commitment, umeelewa? Swala la commitment, wachezaji wao wanaahidiwa vizawadi vya kijingajinga hivi, sawa? Zile motisha ndio kinakuja kinawafanya wanakuwa katika high commitment. Na mpira wa sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na nini na time, si umeelewa? Sasa ukija kwenye commitment, hawa wanatushinda sisi kwenye commitment, lakini msimu huu naamini kabisa Jayruty kama sio leo au kesho, Jayruty ataongea kitu kuelekea kwa wachezaji wa Simba ili katika kuwapa nini, kuwapa motisha, na tunamwambia bosi wetu sawa, eh? Kama hajaamua kufanya hivyo, basi tunamuomba hivyo haraka, yani afanye hivyo sawa, aandae motisha kwa wachezaji wa Simba, kwa sababu Simba inapofanya vizuri na yeye ndio atakafanya vizuri katika nini, katika mauzo yake ya jezi, si umeelewa? Kwa hiyo lazima atoe motisha kwa wachezaji wa Simba, kwa sababu motisha ndio inaenda kutengeneza nini, inaenda kutengeneza artificial nini, artificial moral. Artificial morality ndio inaenda kusababisha commitment kwa wachezaji. Wachezaji wanakuwa wanapambana na wanajua wanaipambania nini logo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Jayruty atazungumza kitu kati ya leo kesho. Wewe utakuja kusikia, utaniambia. Ni msikivu sana huyu jamaa na anaipenda Simba. Na yeye mwenyewe anapenda kabisa mechi ya tarehe 16 tufanye nini? Tushinde. Atawaahidi kitu wachezaji wa Simba. Commitment itakuwa ya hali ya juu. Tukiwa na good commitment, mimi nina uhakika kabisa Yanga mapema tu tarehe 16 wanaweza wakakimbiana pale.
Wanasema mara baada ya kukiona kikosi jana basi mnapanga kuwakimbia.
Nani?
Kikosi chao umekiona jana, wanasema kwamba mnapanga kuwakimbia.
Hivi Simba anaweza akamkimbia swala?
Simba?
Yaani Simba anaweza kumkimbia swala. Yaani swala alibahatisha kumchoma upembe Simba